Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mnamsikia vizuri? Aha.
Namshukuru Mungu kwa madhabahu ya mtumishi Onesmo, ameniponyea familia yangu, hasa kwa mtoto wangu aliko shuleni wa darasa la 6. Aliandikiwa barua ya kufukuzwa shule kwa sababu hawezi kuandika, mikono imepinda, hawezi kitu chochote. Mtumishi akaniombea, mtoto yule mpaka sasa hivi anaandika, anaendelea vizuri.
Basi Yesu apewe utukufu wake. Yesu apewe haki yake. Thank you Jesus.
Pili, kuna siku nilikuwa nimekaa overflow, mtumishi akazunguka akanifata, akafata overflow akasema kuna mtoto ameandikiwa mauti akiwa hana mwaka. Huyu binti yangu nimehangaika naye kila mahali, kwa wabibi, kwa wapi, ni moto, ni hospitalini. Baada ya mtumishi kutamka, mpaka leo mtoto wangu ni mzima.
Yesu apewe tena makofi. Thank you Yesu. Ehe. Okay. Umemaliza eh? Hebu tusubiri pale alafu utakuja wakati wa maombi. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Esther Melekiori.
Aha.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wa mahali hapa. Mimi nilikuwa mjamzito. Nilikuwa nikikaa pale, lakini mtumishi alikuwa, nilivyokuwa mjamzito nilikuwa nakaa pale, mtumishi alikuwa akisimama hapa, anakuja mpaka pale, anakuja tu kila siku, akawa kila nikija mtumishi ananiombea, kila nikija mtumishi ananiombea. Lakini namshukuru Mungu nimejifungua salama, nimempakata mtoto wangu anaitwa
Hebu mlete basi. Hebu mlete. Sio wa kwako huyu, atakuwa ni wa Bwana. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Anaitwa nani?
Ibrahimu.
Wa?
Ibrahimu.
Ibrahim. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa zawadi ya uzao. Ibrahim, tunakubariki, tunakutenga wewe ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ukawe msomi ampendaye Bwana, ukawe tajiri amchaye Bwana, ukakue bila magonjwa, ukafaulu katika jina la Yesu. Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Christina. Nimekuja kwenye madhabahu ya Mbingu Duniani tarehe 26 mwezi wa 8 2020 kwenye mfungo wa maombi wa kuombea huduma. Nilikuwa naomba Mungu anipe mtoto wa kiume, nikaja mahali hapa nikashiriki kwenye mfungo wa siku 5. Nikamwambia Mungu, naomba nikimaliza mfungo huu nimalize na mimba. Namshukuru Mungu, nilivyomaliza mfungo nikaanza kusikia dalili mwili sio, nikaenda kupima.
Hebu mlete mtoto wa madhabahuni mama. Huyu sio wako. Ngoja kwanza eh? Maana kukamata mtoto mdogo inataka umakini. Hebu sasa Yesu apewe makofi. Kwa hiyo ni mtoto wa kiume au wa kike?
Wa kiume mtumishi.
Amen.
Fanyia amani, amenifanyia amani.
Thank you. Anaitwa nani?
Anaitwa Amani.
Amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya zawadi ya amani. Amani ametoka kwako. Amani ni jibu kwa hii familia. Amani, ninakuweka wakfu na ninakubariki leo. Ukawe msomi ampendaye Bwana, ukawe tajiri amchaye Bwana, ukakue bila magonjwa, umehifadhiwa na umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ehe.
Na nilivyomaliza mfungo nikamaliza na mimba, nikaenda kupima nikakuta nina ujauzito. Nikamwambia Mungu, ujauzito huu ni mtoto wa kiume. Kweli ilinitesa sana, na mpaka dakika ya kujifungua nilijifungua kwa operation, lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu niliingia theater nikatoka na ushindi.
Amen.
Na nilimwahidi Mungu kwenye madhabahu ya kwamba utakapo nipa mtoto wa kiume mimi siwezi kukulipa, ila naweza kushukuru.
Wow. Mpe Yesu makofi basi ya nguvu. Na sisi tunaungana na yeye kumshukuru Yesu. Tumpe Yesu makofi ya shukrani. Tumpe Yesu makofi ya shukrani. Tumpe Yesu makofi ya shukrani. Yesu, hatuwezi kukulipa lakini tunaweza kukushukuru. Thank you. Wow. Mnaona wanavyoshuhudia vizuri eh? Wanaenda kwenye point.
Leo nimekuja kutengua nadhiri yangu niliyemwekea Bwana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Anayefuata nao changamka kidogo. Nafikiri shida inaweza ikawa kwako pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Monica Jama.
Monica nani?
Monica Jama.
Aha.
Nimetokea Songea. Ni mimi niliyokuwa hapa.
Hamnamkumbuka yule mgeni wetu wa Songea? Ehe.
Namshukuru Mungu tangu nimeingia kwenye hii madhabahu, nimefanyiwa maombi mahali hapa, nimemwona Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, lakini toka siku nimefanyiwa maombi, yaani mimi ni mzima kabisa.
Basi Yesu apewe makofi ya shukrani. Yesu ametenda tena. Tusogee huku.
Na tena namshukuru Mungu kwa sababu yani kwenye familia yangu kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya mno. Lakini toka nimekanyaga hapa sijaenda Songea, lakini taarifa ninazozipata huko ni taarifa iliyo njema sana.
Wow. Thank you.
Alafu pia namshukuru Mungu kwa sababu pia mme wangu aliniambia ya kwa alinitumia habari akaniambia kwamba kulikuwa kuna wazungu fulani hivi walikuwa rafiki zake, lakini miaka mingi sana wakawa mawasiliano yalikuwa hayapo. Lakini mimi nilipoingia kwenye hii madhabahu hapo siku ya Jumatano, ananiambia kwamba wale wazungu walikuwa rafiki zangu, wamenitumia salamu, wananiambia kwamba wampeleke, yani apeleke account namba yake ili kwamba wamtumie pesa.
Bwana ameinua watu potential, mshangilie Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo, na siku ya kesho ninasafiri ninaenda Songea.
Thank you. Sasa unarudi, lakini unarudi ukiwa mwingine kabisa kabisa kabisa.
Sasa narudi. Amina. Amina.
Thank you. Yaani amekuja ametulia zake hapa kama wiki na kweli amekutana na Mungu. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Grace Peter. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu hii.
Amen.
Nilikuja hapa kwa mara ya kwanza ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 12. Nilikuwa na uchungu ambao siwezi kuelezea. Nikaja hapa, lengo langu lilikuwa ni nilikuwa natamani tu mtumishi aniwekee mkono labda ule uchungu utaondoka. Ilikuwa ni ibada ya shukrani. Sasa nikasema nashukuru nini ilhali moyo wangu umejaa uchungu. Basi akasema wewe shukuru tu, hata kwa uhai shukuru. Nikashukuru kwa namna hiyo, lakini nilivyorudi nyumbani baada ya pale nikaenda likizo, ilikuwa ni mwezi wa 12, ule uchungu uliondoka kwa namna ambavyo yani siwezi kuelezea.
Yesu ni mwema, mshangilie tena mfalme wa amani. Ehe.
Lakini jambo la pili, mimi ni mfanyakazi wa serikali. Nilishahangaika na uhamisho sana tangu 2016. Lakini Mungu ametenda kwa njia ya ajabu. Uhamisho wangu nimeupata mwaka huu mwezi wa 6, na kabla ya kupata uhamisho nilipata increment za kwangu ambazo nilikuwa nadai miaka mingi.
Wow.
Lakini pia nilipandishwa cheo kazini.
Wow. Huyu Yesu anayetenda zaidi apewe makofi zaidi. Thank you Yesu.
SHUHUDA wangu wa tatu, nilipata shida ya mguu ambayo sikujua chanzo chake kilikuwa ni nini. Nilikuwa kazini tu nikawa nashindwa kutembea, nachechemea. Waliokuwa wananiona nilisema sitaacha kwenda kanisani japo naumwa. Nilikuwa nakaa pale. Najaribu kufunga POP na meza painkiller, lakini wapi. Nikaenda hospitali, daktari akanipiga x-ray, ikawa mgongo, akaniambia mgongo wako ni mbaya sana. Nikalia na kuhuzunika kwa sababu nilikuwa nashindwa kufanya shughuli zangu, nilikuwa ni wa kusaidiwa. Lakini katika hali hiyo nilipewa dawa, nikazitumia ndani ya mwezi zikaisha, bado maumivu yako pale pale. Nikasema situmii tena dawa, nitaendelea kwenda kumwomba Mungu kwa sababu ninajua yupo na ndio uhai wangu.
Amen.
Katika namna hiyo nimepona, yani sijui hata niliponaje, lakini mguu wangu ni mzima.
Yesu aponyaye ashangiliwe.
Na ninatembea, ninaweza kufanya shughuli zangu. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Thank you. Yesu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee namshukuru sana Mungu, ameyashangaza maisha yangu, amenitendea mambo makubwa ya ajabu katika maisha yangu.
Amen.
Namshukuru Mungu, mwaka jana nilipata matatizo kutokana na watu ambao nilikuwa karibu nao, nikapata kesi mbaya, nikapewa kesi ya hujumu uchumi. Mwaka jana mwezi wa 8 nikapelekwa magereza. Hiyo kesi ilikuwa ina dhamana, lakini nikaendelea kumsihi Mungu nikiwa naongea na mke wangu akiwa anakuja mahali hapa akiwashirikisha na watumishi. Namshangaa sana Mungu kwa sababu mwaka huu mwezi wa 3 Milango ikafunguka, nikapata dhamana, nikawa nje ya dhamana. Ilipofika mwezi wa 8, tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu, ile shtaka likafutwa.
Wow, mshangilie Yesu.
Lakini adui tena akanyanyuka kwa njia nyingine, tukawa tumeshikwa, tukaenda kufunguliwa kesi hiyo hiyo, nikaenda magereza, lakini Kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Aliyekuwa alinidhamini akaondoa ile bondi aliyeiweka, tukakata matumaini. Lakini namshangaa Mungu, nikawa namuomba sana Mungu kwa bidii, na mke wangu alikuwa anakuja mahali hapa. Ghafla wasaidizi wa kiungu wakaamka, wakaja
Wow.
wakaiweka nyumba yangu hati ikaja ikanidhamini sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Alright, hebu mshangilie Yesu. Hivi ni nini maana ya kuhujumu uchumi? Mnaelewa? Haya, twende. Tuko wengi.
Shalom, shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii na kupitia mtumishi wake Onesmo.
Amen.
Nakumbuka siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 mtumishi alinitamkia neno la kinabii. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kutoa dhabihu kwa ajili ya kuwezeka nyumba za wazee. Na nikiwa njiani nakuja hapa niliongea na Mungu kupitia ile dhabihu. Lakini mtumishi wa Mungu alivyoshuka madhabahuni na alinifuata moja kwa moja, nilikuwa nimekaa pale nyuma. Akanitamkia neno ambalo lilikuwa ni maombi ambayo nilikuwa ninaomba kwa ajili ya ile dhabihu. Nilimshukuru sana Mungu kwa sababu niliona kama tayari ameshanijibu. Yaani niliamini kwamba mtumishi kunitamkia vile tayari ilishafanyika katika ulimwengu wa roho, sasa nilikuwa nasubiri tu katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo nilishukuru sana. Mtumishi aliniombea, nilipata ujasiri wa kuendelea kumshukuru Mungu wakati ananiombea. Na baada ya hapo mtumishi aligeuka akaendelea kuombea watu wengine na kuwatamkia. Mimi nilichukua daftari nikaandika, maana ni kitu ambacho nilikuwa ninakihitaji na ni kitu ambacho nilikuwa ninakiomba sana kitokee. Mtumishi alinitamkia ilikuwa tarehe 1, tarehe 2 nikaja hapa, tarehe 3 kile alichonitamkia kikaanza kuonekana.
Wow.
Tarehe 3
Kimwili sasa?
Kimwili tarehe 3, ina maana ni siku moja tu ya Jumapili ambayo ni tarehe 2, yani tarehe 3 alichonitamkia kimeshaanza kudhihirika. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana kwa kuwa ule unabii umekwenda kutimilika kwangu katika ulimwengu wa mwili.
Hebu mtukuze Yesu kwa kutimiza neno lake. Mshangilie Yesu kwa kutimiza neno lake. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia nina sababu za kumshukuru Mungu sana, amenitendea mambo mengi kupitia hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu amenitenga na roho, nafikiri ni roho za mizimu. Maana Jumamosi kama 2 zilizopita mtumishi aliniita hapa mbele akaniambia kwamba kuna ndoto huwa naota. Nikamwambia ni kweli. Akasema kuna ndoto huwa unaota huko kwenu Mbulu. Nikamwambia ni kweli. Ni kweli hapo katikati nilikuwa naota niko nyumbani kule Mbulu na niko na bibi yangu, lakini cha ajabu huyo bibi alikuwa bibi yangu mimi ameshafariki, lakini nilikuwa naota niko kwenye nyumba ambayo ni nyumba ya zamani, na mtumishi alisema kweli hiyo ni nyumba ya zamani ambayo haitumiki. Ni kweli nilikuwa naota mara nyingi nipo kwenye hiyo nyumba ya zamani ambayo haitumiki. Kwa hiyo nikawa naomba sana, nikawa nafikiria kwanza ni kitu gani, nikawa nahisi labda ni roho za mizimu. Lakini kipindi chote hicho ambacho nilikuwa naota hizo ndoto mambo yangu yalikuwa hayaendi. Yaani hata nikiomba siwezi kuomba, siwezi kusoma neno, mambo yangu hayaendi kabisa. Lakini namshukuru Mungu toka siku zile mtumishi alivyoniombea, sijaota tena hizo ndoto na mambo yangu yameendelea kufunguka.
Wow. Wow. Yesu apewe haki yake. Si tu kwamba ndoto imekoma na mambo yamebadilika. Shangilie Yesu kwa mabadiliko. Thank you.
Pili, namshukuru Mungu sana kwa sababu ya yale maombi ya kuombea ardhi. Mimi mwaka juzi nilipofika huko Arusha nilimwambia Mungu nataka nikuone nijenge huko Arusha. Lakini cha ajabu kuna sauti zilikuwa zinanipinga. Yaani hata nikija hapa Imani kuna sauti zilikuwa zinabishana na mimi zinaniambia kwamba hautakaa ujenge hapa, hautakaa ujenge. Na mimi nikawa naendelea kubishana na zile sauti, nikasema kwamba nitamiliki Arusha kwa sababu nimeshakanyaga, nitamiliki na nitajenga. Lakini yani nikawa naendelea kupata vipingamizi sana. Kuna kipindi mtumishi akawa amefundisha kuhusu somo la Uongozi wa kiungu. Nikawa nimechukua pamphlet fulani hivi la rangi ya pinki. Nikawa nimekaa na ile pamphlet. Sasa mwaka jana nikawa nataka ninunue uwanja. Nikawa nimepata madalali ambao ni kama vile walikuwa ni matapeli. Lakini nikakumbuka lile somo, nikarejea kwenye ile pamphlet nikaanza kulisoma. Nikalisoma, nikaanza kuomba. Nikamwambia Mungu, naomba uongozi wa kiungu popote nitakapoenda, uwanja nitakaonunua, Mungu naomba unitetee na naomba unipe favor, nipate kiwanja kwa bei rahisi.
Amen.
Nikapita na madalali kama wawili watatu, wakawa kama vile wanataka kunitapeli na nini, lakini nikamshangaa Mungu. Mara ya mwisho nikampata mtu akanisaidia, nikapata uwanja mkubwa sana kwa bei rahisi sana.
Wow, hebu mshangilie Yesu kwa mwongozo wa kiungu. Thank you.
Nikawa nimekuja hapa nikamwambia mtumishi aniombee kwa sababu nataka kujenga. Mtumishi akaniombea. Alivyoniombea nikashangaa tena mambo ndo yakazidi kuwa mabaya, nikaanza kukata tamaa, nikaona kama pale mahali sio sahihi. Kwanza nikawa naona kwamba ni mbali na mjini, yani nikawa naona kama vile nimepotea. Lakini kuna siku nikakaa nikafikiria, nikasema haiwezekani. Kama pangekuwa sio sahihi na mtumishi nimemfuata madhabahuni na nikamwambia na akaniombea, lazima angeniambia. Ikafika kipindi nikataka kupauza. Bahati nzuri akaja mchungaji mmoja ambaye ni mchungaji msaidizi wa kanisani kwetu, akaniambia nimekuona umesimama kwenye kiwanja unataka kuuza, usiuze. Nikasema Mungu nakushukuru.
Amen.
Basi yale maombi ya juzi ya kuombea ardhi nikawa nimekuja nikamwomba Mungu, nikasema Mungu, mbona hapa mahali nilikuwa nimeshaanza kupajenga, lakini nakutana na vita, yani vita sana sana kwenye ishu za mikono. Yani mara nyingi usiku nakuta napambana sana na mikono, nakuta naota nakatwa mikono, nikiamka asubuhi mikono inauma. Nikawa nikija hapa mtumishi akawa ananiombea sana mikono. Yani kila nikija tu wakati mwingine anaweza kaniita au kama ni maombi ya pillars ananiombea sana mikono. Namshukuru Mungu kupitia yale maombi ya kuombea ardhi, Mungu amenifungua sasa hivi naendelea na ujenzi, na Mungu amenipatia mafundi wa kiungu, Mungu amenipatia wasaidizi wa kiungu. Na mambo yanaenda vizuri.
Wow. Na ujenzi ulishaanza.
Ndio.
Hebu mpe Yesu makofi ya nguvu. Hebu mshangilie huyu Yesu. Thank you. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nilimuomba nitangulie kwenye masomo yangu, akanitangulia. Cha pili namshukuru Mungu, nilimuomba nipate chuo kizuri, naye amenipa. Amina.
Amen. Tumshangilie Yesu kwa ajili ya mpenyo wa kitaaluma. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Aisha Zinja. Napenda kumshukuru Mungu kwa uhai na uzima alionipa.
Amen.
Siku ya kwanza nilikuja katika madhabahu hii, nililetwa na mtumishi mmoja baada ya kupata wageni kutoka Zanzibar ambao ni mawifi zangu. Lakini kumbe Mungu alimuonekania yule mtumishi kupitia yeye, akaniambia hata usijali. Kumbe hao walivyokuja walikuwa wamepewa swala la uchawi waje kuangamiza familia. Wakawa wamepewa roho ya kutoa kafara, akiwemo mtoto wangu huyu pamoja na mume wangu. Lakini namshukuru Mungu alimuonekania yule mtumishi, akamleta nyumbani kwangu akafanya maombi. Alivyofanya maombi, walipokuja tukawa tumemwagia maji, chumvi. Kwa bahati mbaya wakawa wameanguka chooni. Tukasema Mungu, tunaomba ufungue kilichoko sirini. Sisi ni binadamu katika ulimwengu wa nyama, lakini wewe ndo muweza wa yote. Baada ya hapo Mungu akazidi kufungua, akasema twende kwa mtumishi anaitwa Mwalimu Onesmo. Nikamwambia sawa. Cha kwanza nikamwomba Mungu kupitia mume wangu aweze kuniruhusu niende kanisani. Nikamwambia twende kanisani tutapata uzima, tuachane naye mengine yote.
Wow. Wow. Mm-hmm.
Nikamwambia mume wangu mganga wa kweli asiye expire ni Bwana Yesu.
Amen.
Nikamwambia yote atapita, lakini Yesu ataendelea kuishi ndani yetu.
Hallelujah. Thank you.
Basi mume wangu akaridhia, akaturuhusu. Tukauliza kwanza kwa sababu kidogo wana imani yao tofauti, wakaridhia, wakasema tumekubali kwenda kanisani. Baada ya kuhojiwa na akasema kwa nini unafanya hizi kazi za kichawi?
Wow.
Akasema sio mimi sipendi, ila ni kitu fulani kinanilazimisha.
Mm-hmm.
Siku ile mtumishi akawa anatoa neno la kusema usingizi, sikumbuki tena vizuri, ila akawa ametufungua ile familia, akawafungua na hao waliokuja, hakuna cha kafara, hakuna cha nini.
Mm. Wow. Uh-huh. Yesu Kristo alitolewa. Aha.
Kupitia mtumishi huyu Onesmo, siku ile ile alitengeneza kitu kingine katika familia yangu.
Wow.
Alishawishiwa aniache mimi aende akaoe kule kwao, lakini Mungu amesimama, niko na mume wangu na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea, na makofi yaendelee kwa Yesu. Maisha yanaendelea na utukufu uendelee kwa Yesu. Asante Yesu Kristo.
Kupitia huyu huyu mtumishi, siku ile ile moja tuliyokuja, mawifi zangu wamekubali kuokoka na kumpokea Yesu.
Yeah! Jesus is Lord. Yesu ni Kristo.
Napenda kumshukuru tena Mungu kwa nafasi ya pekee, azidi kuwapigania walikuwa na maradhi. Hakika Mungu ameonyesha mkono ndani yao.
Wow.
Hawa hapa ni wazima, wanaendelea vizuri.
Ni wazima.
Licha ya hivyo bado kuna vitu bado havijatoka, ila lengo lilikuwa ni hilo tu, kututoa kafara katika ile familia.
Hebu mshangilie Yesu. Hebu subiri, ngoja njoo. Kaeni tu kama mlivyokuwa mmekaa. Moto. Aha. Mkiangalia si mnaelewa? Mnamuona huyu Yesu alivyo. Thank you. Nendeni pale. Una akili. Yaani bwana mimi nasema wanawake jamani, wanawake. Wanawake. Lakini pia na wanaume. Kwa sababu kuna jicho nimekatwa pale. Tukakae barabarani, lakini mimi sijui. Lakini mwanamke anyway.